Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala tad'u ala auladikum, na wala msiwaapize watoto wenu. Wala tad'u ala amwalikum, na wala msiziapize mali zenu. Sawa eh? Unaweza ukawa unaendesha gari kila siku umeitoa kwa fundi leo gereji, kesho lime tena. Mtu mwingine anaweza akatamani ili gari bora upate ajali tu moja kwa moja uteketee, nijue moja sina gari. Sababu unaiapiza hii gari namna hii wakati wewe ndio unaiendesha. Inajiendesha yenyewe hii kwa remote. Wewe ndio unaiendesha, usipoiendesha yeye ataiendesha mtoto wako. Sasa ukisema unamwambia Mwenyezi Mungu bora aliangamize ili gari ni kabisa, hali imetumbukia kwenye korongo na wewe ndio unaendesha. Itakufa gari, utakufa na wewe sasa. Tumeelewana eh? Haya, anaendesha mtoto wako, inawezekana akapakia na familia yako yote, wewe umeshaliapiza ili gari. Sawa eh? Mwenyezi Mungu Mtume anakataza wala tad'u ala amwalikum, na wala msiziapize mali zenu kwa namna yoyote itakavyokuwa. Kwa nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuwafiqu min Allahi saa, la tuwafiqu min Allahi saa, ili msije yakaambatana hayo maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu ile saa ambayo yusalu fiha ata, anaomba Mwenyezi Mungu ndani ya saa hiyo vipawa, vitu ambavyo vitatolewa. Inawezekana wakati huu unasema haya ndio muda ambao Mwenyezi Mungu akasema sasa muda huu kuanzia hapa atakayeniomba kitu nampa. Wewe ndio umemuomba mtoto wako aangamie. Sawa eh? Muda huu ambao Allah amesema sasa hapa nimefungua mlango wa kukubali maombi ya watu, wakati ule wewe ndio unamwapiza mtoto wako. Mtoto kafanya vibaya, kafeli katika baadhi ya masomo yake, nakwambia utaishia kuuza mkaa wewe. Hey. Hamjawahi kusikia hayo? Mbona unamwambia mtoto dua baya namna hii? Haya ndo tayari hapa Mwenyezi Mungu kajalia ndo wakati wa kukubalia dua. Sio umemwamweza mtoto huyu. Kwa nini umemwombea maisha ya udhalili namna hiyo? Wewe kila ninapojitahidi natoa mahela yangu mimi na unaenda kupata hii unapata 15. 15 ni nini bwana? 15 ni nini? Mimi jinsi nilivyo, mimi sijali.